Papa, ule milango, ule milako, ula bandu bo, omwana muterwa. Ndio. Zawadi ndio hii hapa imefika. Yes, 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 yes. Papa Shimanyula. Mwana mterwa ngo huyu ano. Zawadi yo papa. Yes, ndio. Wamesikia, wamekubali. Ndio. Papa, ingokho makhonoko, omwana muterwa. Haya. Ndio. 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 Haya, ya, ya. Ndio. Yes. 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 Nguno, mresha makhonoko. Pokea. Chukua. Yes.
Kuja kuniambia mambo siyajui. Ndio mnataka nishike?
So wewe unahurumia boyfriend yako, uhurumii mtoto wako, si ndio?
Unajua mnakuja na maneno mingi mingi yenye sielewi.
Ona venye anababa.
Wa? Na bado.
Nataka
Na bado. Hapo na bado. Mi sina la kusema lakini
So Grace, tunasaidiana aje? Swali langu la mwisho.
Na anakula ama ako na nguvu kwa miujiza.
Sahii ametulia, hata akifanya vituko vyake wachana na yeye.
Ametulia sasa.
We maajabu.
Hawezi kufanyia kitu.
Mafans mlirequest jamaa apewe zawadi, tayari amepewa zawadi. Ashakuwa chizi.
Hii nayo zawadi daktari alimpea ni noma hii.
Unacheza na daktari.
Wacha
Mi kitu yenye unanishangaza nayo ni ile uoni mtoto, uoni mjukuu wako akiteseka. Mjukuu wako amekaa 4 good days akiwa hana mamake. Na hiyo story mwenye ameifanya ni huyu tu mwenye unaita boyfriend yako. Mzee wako.
uko na uhakika gani?
Niko na uhakika gani? Ni vitu tunajua.
Sasa tutazunguka mahali pamoja.
Mpaka hata msichana, mpaka acha nikwambie, acha nikuweke wazi hata before vitu vingine ukuje kuwekwa.
Ni sawa, kabla uniweke wazi na mimi utanisikiza. Kabla uniweke wazi. Kabla tufike hapo, wacha tumtengeneze ndio tupate yale maneno yamekuwa yakiendelea.
Sasa nayo iko hivi, huwezi tu demand tufanye chenye hatutaki.
Na sasa unataka niwafanyie aje?
So wewe ongea na msichana wako. Mimi hata daktari akikuja hapa nitamwambia achana naye. Acha ateseke teseke.
Grace, nieleze. Daktari wako ako wapi?
Sababu mimi hapo hata sina nini.
Daktari tu ako area, hata ako karibu kufika.
Hapo mimi sina la kusema.
Nilikuwa nimemwambia umeniita, sijui umeniitia nini. Nilikuwa tumemwambia pia.
Hata alituambia tu, mimi
Na ako wapi?
Lakini hata alikuwa anajua utapiga tu simu juu alikuwa ameniambia utapiga simu, utanitafuta.
aliniambia huyu mama anaenda kuomba msamaha. Ni kitu tu alikuwa anajua sababu
So tulikuwa tunangojea tu simu yako juu tulikuwa tunajua ile kitanzi umepitia huko.
Na daktari mwenyewe ako wapi?
Anakuja.
daktari anakuja na atafika hapa, na hata akifika sioni kama mnaweza saidiana.
Hata I think ako karibu.
Huyu boyfriend wako lazima akuwe na inaitangwa ni adabu.
Mnataka niwalipe nini ndio?
Yaani mi kitu yenye inanishangaza, wewe umeshikiwa, yani sijui umekorokewa sijui nini.
Hata
Saa hii unahurumia huyo jamaa, hata uhurumii msichana wako na mjukuu wako.
mwanzo hata akili yake.
Unajua wewe unaona tu mahali tumesimama saa hii. Hauoni mbele.
By the way, sioni mbele. Wacha nikae nikiwa sioni mbele.
Huyu jamaa akitengenezwa, mimi sasa hata saa hii wewe ninaona tunatofautiana sana.
Kufikia, wacha nikwambie,
Ninaomba sana tu Grace upigie huyu daktari wako.
kufikia place yenye tumefika saa hii, wacha nikwambie madhe. Huyu boyfriend wako mwenye unaita so called sijui husband nini vitu kama hizo. Vitu zenye tumepitia sababu yake. Nakumbuka kuna siku wakati mtoto alipotea, tulitoka hapa, ilikuwa nilienda kuchukua msichana wako. Ilikuwa around saa 3. Tukatoka hapa sisi yao mpaka place tulienda kupata simu ya msichana wake wa kazi. Ilikuwa imeacha, ilikuwa around saa 6. Sasa hiyo tunafuatilia mjukuu wako, ndio bado tulikuwa tunaendelea kufuatilia.
Daktari sasa hiyo daktari hakuwa within. Sisi ndio hao na huko Mombasa Road tukarudi. Mjukuu wako amekaa nje for 4 days, good 4 days. Huyu nini jamaa wako hapo ni siku moja tu, siku mbili zenye amekaa hivyo. Saa hii unashinda ukilia hapo ukimlilia ati oh, ati kujeni mtengeneze, sijui nini, sijui nini.
Ushamhurumia yako yote. Ungewacha angonge mwezi moja.
Niache akae kwa mwezi mmoja kwa nyumba yangu akilala na kuku.
Si mmekuwa mkikaa na yeye, sasa unaweza acha tu
Ashaanza kulia kama kuku.
Kwani sikuku zinakaa kwa hii nini bado?
hata unaweza mtafutia nguruwe mkae wakaange huko.
Kwani kuna nini hiyo si sasa wewe yaani vitu zenye unaongea hata sijui.
Nyinyi ninaona hamna utu kabisa.
Kumbe mambo ikichemuka unaweza nyenyekea na kutafuta watu.
Sijui mmekuwa na shida gani.
Hata leo ushauti.
Sijui mko na shida gani.
Hata leo hatushauti angongi meza.
Wa
Hey.
na venye juzi na wakati ingine tulikuja hapo ulikuwa juu ukituambia venye tunapaswa kutoka kwa hii nyumba, sijui nini, sijui venye mmekuja kwa hii nyumba.
Penye hata namfuatilia na mpenzi wake.
Sasa uende uhang out na bebo wako ama mtoke muende kwanza nini mtembee kidogo.
Unaweza enda out.
Sasa mimi tutakusaidia aje?
Grace, wewe ndio nimezaa hapa.
Leo umekumbuka umenizaa.
Na Bashir nimezaa na yeye mtoto.
Yeye hata hajui kama tulizaa, alikataa hiyo story. Na ndio sababu hata alikuwa bado anataka kumalizia mtoto, ndio hiyo story ya mtoto isiwe julikana mahali.
Naomba tu utafute daktari.
Hata daktari anakuja tu.
Aha.
Kitu sijui ni kama atakusikiza. Alikuwa anasema tumkupee kama one month.
Ni heri akuje, ni heri akuje tujaribu kuona venye tunaweza saidia Bashir.
Unajua ako karibu kufika. Lakini hata angeacha huo Bashir akae hivyo mwezi moja tu imemtosha.
Itakusaidia na nini?
Asikie venye nimekuwa nikiteseka. Mimi nimeteseka. Wewe unajua unaniona ni kama hujui kama nimeteseka.
Umeteseka na nini?
Hey, hebu sikia swali nauliza.
Madhe, yaani
Umeteseka na nini?
Hivyo unaonanga nimekuja nimekutafuta kwa unaona tu niko sawa.
Mimi sijaona umeteseka mama.
Weh, enyewe. Kama hujaona.
aha.
Kama una huruma na bwana yako mwenyewe.
Bwana ya nani?
Madhe wewe kwa nini unaona bwanako? Kwa nini uangalii mjukuu wako vitu zenye amepitia?
Yeye anaona bwana yake.
Ya ye.
Bwana yake anafaa kukua.
Hata nini msichana wako huoni vitu zenye amepitia wewe?
Nijisikie akiniuliza nimeteseka na nini.
Weka kitu ka siku mbili si nini ati bwanako sijui anajikuna sijui nini ati amekuwa wazimu. Hiyo tu ndio kitu yenye unaona.
Na Alice hata naona ni msafi anaoga. Hata angewekwa ingine akose kuoga.
Hata shehe ashukuru sababu daktari hata angekasirika hata angekuwa saa hii anaokota makaratasi huko. Shukuru tu saa hii mna roll na yeye hapa.
Sasa hiyo ndio itakuwa raha yako.
Itakuwa raha yangu vibaya sana. Mtu mwenye hata yeye mwenyewe mwenye unasema ati bwanake ati baba mtoto, mtu mwenye hana huruma na mtoto wake.
Hata na mtoto.
What if apone na hahitaji sasa kukua na bibi yake Grace?
Mimi hata siwezi.
Hapo mimi siwezi ingilia, lakini kwa nao situation yenye tuko nayo
Hey.
Sasa ndio maana ninakuambia watu wawili washajifunikia blanketi moja, usiingilie.
saa hii.
Manake mahali watakuja kusamehana.
Sasa hii hata
Sikiza madhe.
Whether
tuko
Mimi sina
mimi,
wawili,
shida na hiyo.
wewe, nani, hatutakuwemo.
wanne.
Mimi sina shida wao kurudiana, mimi sina shida na hiyo. But kitu yenye inaniuma kwa hii story ya huyu bwanako ni venye mimi mwenyewe venye hata kama watarudiana. Venye huyu mwanadada alinipigia simu akaniambia mtoto wake amepotea. Na after tumefuatilia uchunguzi, msichana mwenye alikuwa anamfanyia kazi,
Sasa ningekuwa najua tunakuja kuuliza hizi.
Sasa unaona kumetulia saa hii, wacha kutulie tulia.
Bashiri mwenyewe ndiye alikuwa ameorganize.
Tutafute suluhisho saa hii ametulia.
Hata ngine ningejua ni hizi story za Bashiri tungeacha tu.
Naomba tu mtafute tu daktari, tujaribu kuongea.
Watu wengi singekuja hata.
Ni heri niongee na yeye tukosane, lakini tuone venye tunaweza saidiana. Kuna jambo tu natafuta hapo. Nyinyi hamuwezi elewa ni nini daktari alinionyesha.
Hata wewe huwezi elewa nini venye huyu boy wako anafanyia mjukuu wako. Ni vile sijui uliwekewa nini. Lakini unaonanga boy wako huyu nini bwanako ni malaika, afanyangi mambo mabaya. Hata juzi time yenye ametembelewa hapa na mganga mwenyewe, wewe unasema hata uoni nini ati sijui nini vitu kama hizo.
Hajaona. Hata anatuambia sisi ni wenda wazimu juu tushikanishi.
Venye ile kiburi ulikuwa nayo ukituambia, mkitugongea meza mkituambia hamtaki kutuona kwa nyumba yenu. Saa hii si
Nyinyi mnajua mzigo yenye nimekuwa nayo for the past 3 days.
uko afadhali wewe.
3 days tu peke yake.
Mi kuna siku nne, mi niko na siku nne kama silali sababu ya mjukuu wako.
Sijalala. Kukula ni shida.
Wacha hivyo ulikuwa unasema ati yo, ati chenye kinafanya ni ati nashinda na msichana wako, sijui ni pesa, sijui nini. Niko na 4 good days sijalala.
Tunazunguka tukitafuta mtoto. Na mwenye tunazunguka alikuwa anajua mali mtoto wako.
Alafu tunakuja hapo unakuja kutupiga lecture venye ati bwanako sijui nini. Ango.
Wenye hata bwanake atokangi.
Saa zingine siwachange kutetea kitu yenye huna proof nayo. Unamtetea sababu mko naye hapa lakini hujui vitu zenye anafanya behind nini your back.
Kumbe wanakuita nani kwanza? Nikumbushe jina.
Mimi hata sinanga jina but unaweza niita Gideon.
Gideon. Wewe una maneno.
Maneno niko nayo. Saa hii wacha nikwambie kitu yenye naongea ni machungu yenye niko nayo.
Hata Grace mwenyewe ana maneno mingi kama wewe.
Kitu yenye saa hii unajua mimi najua chenye nimekuwa nikienda through sababu huyu msichana wako na mjukuu wako.
Hii uchungu yote ni ya nini?
Alafu saa hii tukikuja hapa after bwanako amefanyiwa venye amefanyiwa, sasa hii unataka kutuonyesha venye yeye anakuanga mtu mzuri.
Wenye hujalala.
Napaswa kuwa na shughuli. Siku yenye nilipigiwa simu nikiambiwa mtoto wako amepotea, nini mjukuu wako amepotea, hiyo siku nilikuwa off siku mzima.
Iko
After nimefungua simu ninapata mamie message nini nini. Hata nilifika kwa nyumba hata sikuwa nimeoga, sikukula, siku nini, mimi ndio hiyo tutakuja nikamchukua sisi ndio Mombasa Road usiku. The following day napaswa kuingia job. Nafika kwa nyumba saa 8. Nianze kutrack sijui nini, alafu saa hii unaanza kunionyesha ati venye bwanako anapaswa kurudi normal.
Watu wenye hajalala siku 2 tu.
Ati wewe saa hii unalia sababu ya siku mbili na tukikuja hapa nyinyi ndio wenyewe.
naomba tu Grace. Naomba tusameane.
Siku yenye tulikuwa hapa mara ya mwisho mngeongea vizuri hata angefanyiwa hivyo.
Hata tulikuja na mtoto ndio hata nilikuwa dhani atafurahia, kumbe hata ndio tulikuja kuamsha kidogo kidogo.
Tunakuja ati wewe ulikuwa unajifanya mtoto wako zi.
Naomba tu kama kuna mahali nilikukosea Grace, tusameane.
Sasa si mali ulinikosea, umenikosea makosa mingi hata sijui kama.
Ndio hayo.
Hata sijui naweza
Saa hii unajua bwanako pahali yako?
Mtu samehe.
samehewa, sijui naweza samehewa ngani tuache ngani juu makosa umefanya. Mama. Venye tu mtu hawezi sema mama mwingine alimzaa.
Naomba tu tusamehane.
Ningekuwa nishatafuta mama mwingine niseme huyu ndio mama yangu. Ni venye tu ni ngumu.
Mathe, unajua bwanako pahali yako saa hii tunaongea?
Labda tungeacha huyu Bashiri hivyo tuone kama anaweza tafuta bwana yake.
Bwanako saa hii ako OC. Siku yenye mtoto alipotea ndio bwanako alikuwa anakuja Nairobi.
Aachane na Ben 10.
Ako OC sababu ya pressure. Pressure yake inachezea 200 huko. Anajaribu, anaenda anatolewa OC, anarudishwa kwa nyumba, pressure bado iko juu.
Kwani hakukufa?
Unamsikia?
Siku yake ikifika itanini tu. So venye tu wewe uhurumii watu wenye wako saidia kwako,
Wewe unajua chenye tuliulizana na yeye ndio ikafikia hapo.
Pia huyo ni mtoto wa mtu, mbona hurumii huyo?
pia huyo kumbuka huyo pia ako na brother na ako na nini.
Na ni baba watoto wako. Na pia ako na mama, ako na watu wako wenye wana pia wanamhurumia. Unauliza, wewe unataka kuhurumia mwenye hata
Unajua sikuwaita hapa tuanze kuzungumzia maneno ya watu hawako. Watu wenye hatuko na wao hapa. Nia yangu kubwa kuwaita ilikuwa tuone jinsi, kwanza niombe msamaha, tuone jinsi tutakavyosaidia Bashir arudi sawa, ndio baada ya hapo daktari aje anieleze kuna maneno nyinyi hamuwezi elewa juu hakuwaonesha, but mimi kuna yale mambo alinionyesha.
Sasa unajua kitu yote yenye unaonyeshwa pia sisi tunajua. Unaona hata tukikuja hapa haya sasa unaona hiyo ni kitu hata hii sisi haiwezi kutusaidia.
Na kama mnajua, mbona mnataka kunizungusha mahali pamoja?
Tukitoka hapa alikuwa ashaambiwa, aliitwa na daktari kando akaambiwa, na ujue venye tumetoka hapa mamako atakupigia ama hukuambiwa hivyo.
niliambiwa.
Alafu so tu vitu zenye unatuambia hapa sijui ati oh, si tunaangalia vitu zenye tumekuwa tukipitia sababu hiyo ni
Hata nikiona simu yake iko
Kwa hivyo hamko ready tusaidiane ama?
jamaa. Pastor nini daktari atakuja, hatujakataa. So akikuja akiamua kukusaidia well and good, akisipokusaidia sisi hatuna shida, sababu hii ni kitu alikuwa ashaona kitambo. Alikuwa alimwambia tu time yenye tuli step out hapa, huyu mamako atakutafuta. Reason sababu mambo venye itakuwa.
So saa hii usijifanye mtu mzuri, kuwa tu venye unakuanga kitambo.
Kuwa tu wewe sasa.
Tukikuja hapa venye wangu unatuongelesha matope nini nini vitu kama hizo.
Sasa yeye angekuwa ashatufukuza, ni venye naitaka hiyo usaidizi.
Kuwafukuza nayo siwafukuzi. Naomba mniitie daktari.
Daktari atakuja.
Daktari atakaa.
Daktari ako almost kufika. So story na daktari.
Tangu muingie mnaniambia tu daktari anakuja. Daktari anakuja. Kwani ako mbali wapi?
Sasa unajua ako na mambo, ako na shughuli zake za kufanya. Hajakaa kama wewe ati nini.
Wewe hukuwa na shughuli?
Nilikuwa na shughuli, ni vile tu mimi nimekuja hapa kusaidia huyu.
Mm. Mhm.
So story za nini hiyo, hiyo isiku nini hiyo.
Mm.
So saa hii usijifanye mtu mzuri sana.
Uzuri wangu wacha tu kwa leo uonekane, manake najua kuna mahali utasaidia.
Okay,